Mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale amepita, amekuwa kiumbe kipya. So mimi ni kiumbe kipya. I carry God. Hii ujue tu huku ndani nina Mungu. So fikra zikikombolewa, akili ikikombolewa, bado kitu kimoja. Bado kitu kimoja ambacho kikikombolewa na chenyewe, wewe umeisha. Yaani wewe ni mtu wa kutembea na Mungu katika viwango ambavyo si vya kawaida. Bado kitu kimoja. Unajua kitu gani hicho? Kikifanikiwa hicho kukombolewa, umeisha. Mwili. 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 Siku utakapofanikiwa kuutawala mwili wako vizuri. Yaani nikizungumzia mwili nazungumzia kila kitu ambacho umekibeba wewe. Husemi uongo. Macho yako yatazame hila. Mdomo wako hauneni mabaya. Umekaa vizuri na Mungu. Hakuna kitu, oi, nawaambieni wazee, hakuna kitu kisichowezekana mbele za Mungu, hakipo. Ila mnataka Mungu awape mamlaka na nguvu kubwa, mmefanya nini? Yaani ili Mungu awape mamlaka na nguvu ya kutosha, kipi ambacho tumefanya? Kila mtu anayemwona Mungu amemtumia kwenye viwango vikubwa vya ajabu na vya kushangaza, fuatilia maisha yake, hayakuwa ya kawaida. Hii itawakera watumishi wenu huko nje, lakini ukweli. Biashara kubwa yenye hela kwa sasa na isiyo na mtaji mkubwa ni Injili. Ukiwa na uwezo wa kuongea na wanadamu wakakuelewa, ukawapa matumaini, umemeki hela. Hii huhitaji hata mambo mengi, unahitaji tu kujishape tu kitumishi tumishi, uonekane kama mtumishi. Na unataka kujua Injili huko nje ni biashara, waambie watoe mafundisho kuhusu sadaka kanisani. Waambie watoe mafundisho kuhusu baraka kanisani. Mbaki na mafundisho kumwandaa mtu aende mbinguni. Nitajie kanisa ambalo utasema hili hapa nasema nalo. Kanisa ambalo hataji mchawi, kanisa ambalo hawasemi umerogwa, kanisa ambalo hawasemi njoo nikubariki ufanikiwe, kanisa ambalo hawazungumzii mambo ya hela hela, wanakutengeneza wewe kuishi maisha matakatifu uende mbinguni. Nitajie hilo kanisa, useme hili hapa linabaki na baki nalo. Nitajie hata moja. Hakuna. Kidogo Romani huko. Unajua kwa sababu gani? Romani wanaenda na wana muongozo wa imani yao. So hawezi kuzungumzia hela wakati kwenye muongozo hela hakuna. Lutheran hawezi kuzungumzia hela wakati mwongozo hauruhusu. Ila makanisa ambayo ndio yenye, yani makanisa yenye nguvu za Mungu ambayo kiasili ndio yalipaswa bebe nguvu za Mungu, sasa hivi yako kwenye biashara. Wewe jiulize, toka afanye aweze kuhubiri injili, angalia nyumba anayoishi. Toka afanye aweze kuhubiri injili, angalia nguo anazovaa. Toka afanye aweze kuhubiri injili, angalia magari anayoendesha. Kwa nini hakuyapata juzi na jana? Kwa sababu alikuwa ajengewa kwenye biashara. Hivi ningekuuliza Petro alikuwa anamiliki nyumba ngapi, utaniambia? Matajiri hawakuwepo. Kuhubiri kuhusu hela ni dhambi? Sio dhambi. Kuhubiri watu wafanikiwe ni dhambi? Sio dhambi. Kuhubiri watu wawe na hela ni dhambi? Sio dhambi. Lakini sisi watumishi wa Mungu, hivyo sio vile mtu anapaswa kuvipa kipaumbele kwenye mafundisho yetu sana. Kwa sababu hata kumfundisha mtu anajua anatakiwa awe na hela hata bila kumfundisha. Si ndio? Lakini sisi tumefocus sana kuwatengenezea watu wawe na mentality ya kuwa matajiri ili wamdhihirishe Mungu kwenye eneo la uchumi. Sio kweli. Unafahamu Cristiano Ronaldo? Ana hela, hana hela? Anaitwa Christian. Si ndio? Tukimpelekea mtu mwenye mafua muombee, anamwombea. Lakini ana hela. Ila hakuna mzee ambaye hana hata 20,000. Ukimpelekea HIV na kauka, hawapo. So hela haimdhihirishi Mungu. Hela ina facilitate kazi za kimungu na ni muhimu kwa nazo. Lakini isiwe ni major issue in church today. Sasa hivi mtu anaweza kukufundisha mara nguvu ya madhabahu, mwisho wa siku anakulengea nini? Sadaka. Sasa jiulize, nguvu ya madhabahu na sadaka mbona viendani mzee? Zoa zoa. Ibada ya zoa zoa. Vuka na chako. Chako ni chako. Washa taa. Washa taa. Kwenye uchumi tutagusia pia. Hebu waza hivi. Wewe ungekuwa unamjua Mungu vizuri na ukaishi standard ile pale. Nawe mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Ume qualify hizo standard, my friend. Unadhani mchungaji angekuja kuambie umerogwa? Hakuna. Unarogwaje? Unarogwa wapi wewe? Hakuna watu wa rahisi kuibiwa kama watu ambao wanaamini mtumishi wa Mungu Ana kitu ambacho wao hawapaswi kuwa nacho. Sio wao hawana, wao hawapaswi kuwa nacho. Yaani mai Asheri aseme hivi, Prophet Dennis ana kitu ambacho sisi wengine hatupaswi kuwa nacho. It's a lie. Aliyeko ndani yangu yuko ndani yako pia. Anavyojidhihirisha kwangu kutokana na standard. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Efeso 1:18. Ai! Efeso 1:18. Chapcha msomee. Macho mioyoni yatiwe nuru. Ehe. Asoma mwanzo, anza mwanzo mwisho.
Ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Soma kama apostle sasa.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Nitaelezeaje sasa hivi muelewe kana ambavyo mimi nasikia huko ndani? Nitaelezeaje sasa hii? Labda jaribu hivi. Labda jaribu hivi. Labda jaribu hivi. Nimemaliza wazee. Msema mzee, mbona unasema nusu saa tu? Tulia hapo. Sikia, nasema hivi. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo kumbe moyo wako una macho. Ila yasipoona hayo macho utakuwa gizani. Hujaokoka? Kanisani huendi, ila macho hayana nuru. Kumbuka hapa Waefeso anaandika hii ni nani? Bro Paulo, Brother Paulo, si ndio? Paulo anaongea na watu wa mtaani hapa. Anaongea na watu wa mtaani. Anaongea chechi, wazee ambao wanasali, wanamjua Mungu tayari. Anaambiaje? Macho mioyoni yatiwe nuru ili iweje sasa mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo. So kama haujatiwa macho ya mioyo yako kujua Yesu amekuja duniani kufanya nini ni ngumu sana. Utaambiwa Yesu alikuja uwe tajiri, Yesu alikuja umiliki hela. Na kuna Diamond anamiliki hela, na hana hata huyo Yesu. Kwa sababu macho ya mioyo yako yametiwa giza, hayana nuru, unaamini. Anasema mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi ilivyo. Ehe, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. So angalia maneno yalivyo magumu hata kuelezea, hata Kiswahili cha kawaida kinayakataa. Na utajiri, anasema na utukufu wa utajiri, na utukufu wa utajiri. No. Nasema na utajiri wa utukufu. Na utajiri wa utukufu. So kuna utajiri wa utukufu, lakini huwezi kuuona mpaka macho ya mioyo yako yatoe nuru. Macho ya mioyo yatoe nuru, mpate kujua jinsi, mpate kujua, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake. Kiswahili kinakataa, Kiswahili kinakataa. Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. So kwa utajiri, huo utajiri una utukufu na urithi wa watakatifu jinsi ulivyo. Yaani wewe si mtakatifu, kuna aina ya urithi wa utajiri unapaswa uwe nao. Afu huo urithi wa utajiri uwe na utukufu ndani yake. Yaani kuna aina ya utajiri ambao manji hana. Kwa sababu hauna nini? Hauna utukufu. Na utajiri wa utukufu wa urithi wa watakatifu jinsi ulivyo. So una hela sawa, lakini hela yako wewe si hela ya kawaida. Ina urithi ndani yake, ina utukufu ndani yake, alafu umerithi na ni urithi kwa Kristo wengine, watakatifu wengine ambao Mungu ametupatia. Lakini hatuwezi kuona kwa sababu macho ya mioyo yetu yametiwa giza. So kuna namna unaweza ukatembea duniani hapa mpaka kuondoka duniani. Mpaka kuondoka duniani hujawahi kuexpress chochote. Siku moja Michael Ropa akawa anafundisha akasema, imagine unaenda mbinguni unaambiwa Tanzania nzima ilikuwa ya kwako kuanzia 2026, na 16 mpaka na 26. Miaka 10 mizima umeishi kama mtumwa, lakini kumbe ilikuwa ni muda wako wewe. Kwa nini? Macho mioyo yako imetiwa nuru. Unadhani kwa nini Mwakasege ni father of real gospel for all the time? Kwa nini? Yaani muda wote ni baba wa injili takatifu wa muda wote. Kwa nini? Vijana tu kama tunakimbizana mambo ya kawaida, mzee yuko busy na gospel. Muda umeisha, lakini neno kumpokea injili hakuna. Mungu anazidi kumuongeza miaka ya kuishi tu. Mpaka mtu fulani anyanyuke abebe kijiti. Tukimtoa yeye, nani mwingine anazunguka nchi nzima hii kwa ajili ya injili mikoani yote? Nani? Tukimtoa mzee Mwakasege, nani mwingine anazunguka nchi nzima kwenye kila mkoa kuhubiri injili? Nani? Unadhani watu hawana hela? Sio mwito wao. Unajua kanisa mwito wao? Unajua kanisa mwito wao, hawana chakula cha kupeleka huko. Leo atahubiri hapa kuhusu wachawi, ataenda Dodoma kuhusu wachawi, ataenda kwingine kuhusu wachawi. Hana. Mimi shauku yangu Ni kukuona wewe ukiishi katika viwango Mungu anavyovitaka. Wewe uishi katika namna ambayo wewe mwenyewe unajua Mungu akija mimi naenda. Kila mmoja awe huru katika Kristo Yesu. Tuishi maisha ya uhuru mo ndani. Uwe na Mungu wako kivyako vyako. Mimi hata kama tumekaa 100, 500, 1000, 100,000, imagine pale nilipokaa mimi najua kabisa mimi ni wa Mungu. Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Si ndio? Yaani unahitaji hata mtu aambiwe jina lako limeandikwa mbinguni. Jua tu jina lako limeandikwa mbinguni. Sasa tuje kwenye mwili, tumalize kwenye mwili. Mwili ndiyo kitu cha kwanza kitachokufanya usiende mbinguni kabla ya vitu vingine vyote.